Leo Watanzania wana experience siku ya kwanza kuishi bila kuwa na rais wa wanyonge, rais ambaye watu walimpenda sana. Tunamzungumzia hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye tayari sasa yuko kwenye mapumziko katika nyumba yake ya milele, ambapo sisi basi tutakuja kuonana huko baadaye. Harmonize ameweza kuandika ujumbe mzito kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli hayati, na hii yote inaonyesha kwamba amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye hawezi tena kumsahau hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa ajili ya mengi ambayo waliwahi kufanya pamoja, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo alikuwa amemkaa moyoni kabisa, na tunafahamu kabisa kwamba hata Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa pia naye akimpenda sana Harmonize na vitu vingi sana ambavyo aliwahi kuzungumza juu ya msanii huyu. Lakini pia juzi kati hapo Harmonize pia alihojiwa alipokuwa kule Mwanza, akaulizwa vipi sasa atafanya nini ili kumwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli, kitu alichotuahidi Harmonize, na sie basi tunasema inshallah ikipendezwa na Mwenyezi Mungu iwe hivyo. Aliweza kusema atatimiza ahadi ya hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyomwambia anafaa sana pale ambapo atakuwa mbunge wa kule kwao walikotoka Tandahimba. Kwa hiyo ikionyesha kabisa kwamba hata yeye mwenyewe pia anakumbuka mengi ambayo aliweza kuambiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ameweza kuandika haya hapa, nataka nikurukulie. Akaandika, "It is your first night in another life commander." Akaweka vimoji vya kulia vitatu, akasema all the best, akaweka vimoji vya kulia. Na wakaja watu wengine wasanii wakubwa wakubwa kama kina Wema Sepetu, kina Ezekiel na wengine wakubwa wakubwa, wakaja waka comment na vimoji vya kulia ya kwamba ni kweli ambacho anakizungumza Harmonize kwamba kiukweli maisha ambayo yanaanza hayati Dr. John Pombe Magufuli ni maisha mengine tofauti na huko ambapo sisi tupo, yani anaanza maisha mapya akiwa na malaika, anaanza maisha mapya akiwa peke yake, lakini hayupo tena na Watanzania. Watanzania sisi tumebaki tu na yale mengi ambayo alikuwa anazungumza juu yetu, lakini kwa sasa hivi sisi hatupo tena na yeye hapo. Na tuliona mambo mengi sana ambayo yaliweza kuzungumzwa na watu mbalimbali, akiwepo rais wa awamu ya nne, tunamzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete, lakini na wengine wengi kama Mwinyi naye pia aliweza kuzungumza jambo, lakini tuliona pia alikuwepo mmoja kati ya amiri jeshi naye akaweza kuzungumza jambo. Watu wengi pia wakazungumza mambo mengi sana juu ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini kiukweli mambo mengi sana yanazidi kuendelea sasa hivi, watu wakiwa tayari wamekwisha kuamini baada tu ya kuona mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ukipumzishwa na ukipelekwa katika makao yake ama makazi yake ya milele, na ndipo tukaona kwamba ni kweli basi mpaka utakapokutana tena, rest well baba. Na Kajala Frida naye akaweza kuandika until we meet again, rest well baba, akaweka kimoji cha kulia, kimoji cha kuvunjika moyo na kimoji cha kushukuru. Hii yote inaonyesha ni jinsi gani ambavyo watu wengi wanazidi kumwenzi, lakini wengi wanazidi kusema kabisa kwamba this is the new life, new life without hayati Dr. John Pombe Magufuli. Bila yeye sasa hivi ameondoka, ndio kwanza maisha bila Dr. John Pombe Magufuli. Kiukweli wa Tanzania wamepata pigo kubwa sana ambalo walitaka lisahaulike kwa namna moja ama nyingine, lakini pia na sisi basi hatuna budi kuendelea kumwenzi kwa mengi zaidi ambayo aliwahi kuyafanya. Nimekusogezea ujumbe wa Harmonize, lakini pia na mpenzi wake Kajala, lakini pia na inavyoonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo ameumia kuliko ilivyo kawaida. Mimi nitasema kwa nia, hakikisha una subscribe na kupata habari nyingi, update zote zinazotujia. Bye bye.